الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، البدعة وما أدراكم ما البدعة. بدعة uzushi ni kipi kitakachowafahamisha kuhusiana na maana ya uzushi? Qala Sheikhuna al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala fi kitabihi Kitab at-Tauhid mubayyinan lihadhihi al-kalimati ash-shani'a fi adhani ahli as-sunnati wal jamaa as-salafiyyin. Sheikh Al-Fawzan Allah muhifadhi, katika risala yake ya Kitabu Tauhid alielezea maana ya neno hili bid'ah. Hili neno ni neno linalokera masikio ya Ahlusunna wal Jamaa, ni neno linalosumbua masikio ya wafuasi wa madhhab ya Ahlusunna wal Jamaa. Sheikh Al-Fawzan Allah muhifadhi alieleza maana ya bid'ah katika sehemu mbili. Bid'ah katika lugha ya Kiarabu ni kitu gani? Alafu bid'ah katika sheria ya Kiislamu ni kitu gani? Alafu sisi wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bid'a ya kilugha tuichukua kivipi? Tuielewa kivipi? Na bid'a katika sheria tuichukua kivipi na tuifahamu kivipi? Ama hukumu yake ni ipi? Anasema Sheikh hafidhahullah ta'ala, albid'atu fi lugha, bid'a katika lugha ya Kiarabu ma'khudhun min albad'i wa huwa al-ikhtira'u ala ghairi mithalin sabiqin. Bid'a katika lugha ya Kiarabu ni neno ambalo limechukuliwa na asli ya neno albad'i, na bad'i maana yake ni kuanzisha. Anasema albad'i maana yake wa huwa al-ikhtira'u ala ghairi mithalin sabiqin. Bad'i maana yake ni kutengeneza kitu ambacho zamani ilikuwa hakuna kitu kama hicho, ni kuleta kitu ambacho kitambo ilikuwa hakuna kitu mfano wa hicho. Yani kitu ulichokitengeneza wewe ndio umeanza. Ndio maana ya kalima ya bid'ah katika lugha ya Kiarabu. Wa minhu qawluhu ta'ala, na mfano wa maana hii ya bid'ah katika lugha ya Kiarabu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akielezea ukubwa wake na uwezo wake. Allah jalla wa ala anasema subhanahu, badi'u samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Anasema Sheikh Al-Fawzan, ay mukhtari'uhuma ala ghairi mithalin sabiqin. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ameumba mbingu na ardhi pasi na kuchukua mfano wa yeyote kabla yake. Allah subhanahu wa ta'ala sema khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Allah yeye ndiye ameumba mbingu hii mnaiona mbingu haina nguzo hata moja. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala ajisifu na hilo kwamba yeye ndiye mwanzilishi wa mbingu na ardhi, aonesha kudra zake na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba kuumba kwake na mbingu, kuumba kwake mbingu na ardhi hajakopia mtu yoyote yule, hajakopi kwa yoyote. Na hii ndio maana bid'a katika lugha ya Kiarabu. Allah subhanahu wa ta'ala huwa fatiru samawati wal ardh, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Amekopi kwa nani? Hakuna. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwanzo kuumba mbingu ikae bila ya nguzo na itabakia hivyo, ibadallah. Kwa hivyo bid'a katika lugha ya Kiarabu maana yake ni kuanzisha kitu ambacho hakina mfano kabla yake. Katika lugha ni hivyo. Wa minhu qawluhu subhanahu, na pia vile vile maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akimbembeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kufar Quraish, wale makafiri wa Makka walivyokaa na msimamo wa kumkosoa Mtume alayhi salatu wasalam, Allah amwambia Mtume asemeje? Awambie qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, Muhammad waambie kwamba mimi si wa mwanzo katika mitume. Maana yake kabla yangu walikuwa kuna mitume, kuna watu walikuja na da'wa ya kuwaita watu waje wa Allah wafanye ibada zao kumfanyia Allah peke yake. Kwa hivyo kwa maana lafzi hii ma kuntu bid'an ay awwaluha, mimi si wa mwanzo katika mitume. Ingekuwa mtume ni wa mwanzo basi itakuwa ni bid'a katika lugha, lakini maadamu kulikuwa na wenzake, hii lafdhi ya bid'a imebebwa katika upande wa lugha kwamba Muhammad si wa mwanzo katika mitume alayhi salatu wasalam. Ayuha nasu ibadallah, anasema aya Sheikh Al-Fawzan, ma kuntu awwalu man jaa birrisala min Allah ila al-ibad bal taqaddamani kathirun min ar-rusul, mimi si wa mwanzo katika mitume waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala waje kwa waja wa Allah wawaelezee haki ni ipi na batil ni ipi, bali wamenitangulia wengi katika mitume alayhi salatu wasalam. Ibadallah, asa kwa maana ya hizi lafzi tupata ufahamu kwamba bid'a maana yake ni kutengeneza kitu ambacho kabla ya hapo ilikuwa hakina mfano. Sasa kwa maana hii ya kwamba bid'a ni kuleta kitu kigeni, anasema Sheikh Al-Fawzan, wal ibtida'u ala qismain, kuzusha, kuleta mambo mageni, kutunga vitu vipya kumegawanyika mara mbili. Sehemu ya kwanza anasema Sheikh hafidhahullah, al-ibtida'u fil adat, ni kutengeneza mambo, kuleta mambo mapya katika mambo ya kiada, ay fi umuri dunyawiya, kutunga mambo katika mambo ya kidunia. Lete simu, tengeneza gari, tengeneza ndege, unachokitaka. Leta feni pia hii, unachokitaka. Leta pia microphone, chochote unachokitaka katika mambo ya kidunia. Hiyo ni katika sampuli ya bid'a. Al-ibtida'u fil adat, kutunga mambo katika mambo ya kiada na ni mambo ya kiulimwengu. Kuzusha huku kwa mambo ya kiulimwengu, Uislamu unasemaje? Anasema Sheikh hafidhahullah, kabtida'i al-mukhtara'at al-haditha, hii kutunga mambo katika upande wa mambo ya kidunia ni kama vile kutunga vitu vya kisasa, kama tulivyosema simu, pikipiki, Kompyuta, unachokitaka katika mambo ya kidunia tengeneza. Anasema Sheikh hafidhahullah, wa hadha mubahun, kutengeneza mambo ya kidunia, mambo mapya ya kiulimwengu, hilo ni jambo la halali, ni jambo la mubah, ni jambo linafaa, wala Uislamu hauna ugomvi katika hilo jambo. Anasema lianna al-asla fil adat al-ibaha, kwa sababu asili ya mambo ya kiulimwengu ni halali, mambo ya kidunia yote ni halali, hatta yajia sarifu al-ibaha, mpaka ije dalili ya kukataza. Kutumia simu ni halali mpaka ije aya kwambie hii simu ni makosa kutumia. Chochote cha kidunia ni halali kutumia mpaka ije dalili ikataze. Hiyo ndo asli, na hii ni kaida katika kawaid za usul fiqh. Hii ni kanuni miongoni mwa kanuni za kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yote kidunia ni halali, vitu vyote vya kidunia ni halali mpaka ije dalili ya kukataza. Vyakula vyote ni halali mpaka ije dalili ya kukataza. Nyama zote ni halali mpaka ije dalili ya kukataza. Matunda yote ni halali mpaka ije hoja ya kukataza kwa matunda fulani ni haramu. Hii ndio asili ya vitu vya kidunia. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kutunga mambo ya kidunia asli ni halali mpaka ije hoja ya kukataza. Kuleta bid'a ya mambo ya kidunia, mambo mapya ya kidunia ni halali mpaka ije hoja ikataze. Kama hakuna hoja tunabakisha katika asli kwamba asli ni halali. Ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala kutolea hoja ya kwamba mambo yote ya kidunia, vitu vyote vya kidunia ni halali mpaka ije hoja ikataze. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hapa ni ma'rid al-imtinan. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza namna gani ametuneemesha sisi, zile neema ambazo Allah ametuneemesha nazo, anatusifia ili tukubali ukubwa wake, tukubali uungu wake. Atuambia huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumbieni nyinyi, ndiye aliyeviumba vyote vilivyoko duniani kwa ajili yenu. Anasema Imamu Sa'di rahimahullahu ta'ala, ay khalaqa lakum barran wa rahmatan, Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba vyote vilivyo duniani, wema wake kwenu nyinyi. Allah ametufanyia wema katika hili, ametuumbia vyote vilivyo duniani kwa ajili yetu, wanyama wote amewaumba kwa ajili yetu. Anasema Sa'di rahimahullah, khalaqa lakum barran wa rahmatan, Allah ameumba vyote vilivyo duniani kwa ajili yenu, wema wake na huruma yake kwa nyinyi waja. Anasema rahimahullah, jamia ma ala al-ardi lilintifa'i walistimta'i wal'itibar. Allah subhanahu wa ta'ala aliviumba vyote vilivyo duniani ili sisi tupate kunufaika navyo, pata kufaidika navyo. Chuma zote Allah ameziumba tufaidike nazo, dhahabu zote Allah ameumba tufaidike nazo, wanyama wote Allah ameumba tufaidike nao, samaki wote Allah ameumba tufaidike nao, michanga pia hii ardhi, mawe na vyote Allah ameumba kwa ajili yetu. Kwa nini? Lilintifaa, tufaidike navyo, tunufaike navyo. Ya pili anasema Asadi, walistimtaa, tupate kustarehe na hivyo vitu. Kula nyama usikie raha, kula samaki uone kama katika raha na starehe. Zote Allah subhanahu wa ta'ala amefanya hivi kwa ajili yetu. Anasema pia rahimahullah, wal-i'tibar, na pia watu wapate kuzingatia. Angalia milima ya Allah namna alivyoiweka, angalia wanyama namna Allah alivyoweka, angalia mbingu namna zilivyo. Ndio Allah tambia, afala yanzurun ila al-ibli kaifa khuliqat. Muangalie ngamia peke yake, muangalie ngamia vizuri namna Allah alivyomuumba. Lakini sisi kwa kuwa Allah ametupatia neema, ngamia Allah anamfanya dhaifu, anamfanya dhalili, unaweza kumchinja, unaweza kumkamua, unaweza kumpanda. Yote nini? Allah subhanahu wa ta'ala ametufanya hivi ili tupate kunufaika na vitu hivyo. Sasa mambo yote ya kiulimwengu ni halali kwa asili ya dalili hii.
Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyewaumbieni nyinyi vyote vilivyoko duniani. Ameviumba kwa ajili yetu tunufaike navyo, tustarehe navyo, tupate pia mazingatio kwamba aliyeviumba hivi si mwingine ni Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyeviumba hivi ndiye peke yake anafaa kuabudiwa, tupate kuzingatia hilo. Ibadallah, anasema Sa'di rahimahullah, wa fi hadhihi al-ayati al-azima, katika aya hii iliyokuwa tukufu, dalilun ala anna al-asla fi al-ashya al-ibaha wat-tahara li'annaha siqat fi ma'rad al-imtinan. Anasema rahimahullah, katika aya hii ambayo tumesoma, hii ni aya kubwa sana ndani ya kitabu cha Allah. Anasema rahimahullah, ndani ya aya hii kuna dalili ya kwamba asli ya vitu vyote vya kidunia ni halali na vitu vyote vya kidunia ni vitu safi. Kwa nini? Anasema liannaha, kwa sababu aya hii imekuja katika mtiririko wa Allah subhanahu wa ta'ala kutaja neema zake juu yetu. Allah ataja yale mambo ametuneemesha, ndio pia aya hii ikaingia hapo katika mtiririko wa nasizi. Anasema pia rahimahullah, yakhruju bidhalika alkhaba'ith. Lakini baada ya Allah kutaja haya kwamba nufaikeni vyote vilivyoko duniani, nufaikeni navyo, mstarehe navyo, pateni mazingatio, anasema rahimahullah, vinatolewa katika hivyo vile vilivyokuwa vichafu, wama fiha darar, na yale mambo na vitu ambavyo vina madhara vinatolewa. Nyoka ana sumu, ukila utapata madhara, anatolewa. Itakuwa si katika vile ambavyo Allah sema tunufaika navyo. Kwa hivyo kila kilichokuwa na madhara kinatolewa hapa, kila ambacho hakina manufaa kinatolewa, vibakishwe vile vitu ambavyo vina manufaa, vifanyie kazi, watu wanufaika navyo. Kwa hivyo kama kitu kina manufaa ni halali, kama kina madhara yutrak, inakuwa ni haramu. Kama kitu ni kisafi ni halali, kama ni kichafu kinabakia kama ni haramu. Hakadha fiqhu salaf, hivi ndivyo namna wema walivyotangulia wamefahamu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, hii lafdhi ya bid'a, lafdhi ya uzushi ikitumika kwenye sheria haimaanishi haya mambo yote ya kilugha tumetaja. Mambo ya kidunia hayaingii hapa. Kwa nini? Mambo yote ya kidunia asili yake ni halali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kwetu kutufundisha akhira. Ndio Mtume anasema antum a'lamu nnas bidunyakum, nyinyi ni watu mwajua mengi kuhusu dunia yenu. Hasa Mtume sallam hakuja kufundisha dunia, amekuja kufundisha mambo ya kidini na mambo ya akhira. Aqulu ma sami'tum wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulihil amin. Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس عباد الله، popote utakaposikia maduati na mashaikh wa madhhab ya Ahlus-Sunna wal Jamaa wakitaja neno hili la bid'a, hawakusudii bid'a ya kidunia, hawakusudii mambo yaliyotungwa katika upande wa kidunia. Bid'a ikitumika kwa hadith namna alivyoitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuikejeli na kuikosoa, hakusudia bid'a katika upande wa kisheria. Asema Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah ta'ala, al-qismu thani, kigawanyo cha pili katika bid'a, al-ibtida'u fi ad-din, ni kutunga mambo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha muharramun, na kutunga jambo jipya ambalo halina dalili likaegemezwa kwenye Uislamu, jambo hilo ni jambo la haramu. Lianna al-asla fi at-tawaqquf, kwa sababu asili ya mambo ya kidini ni mtu kusimama mpaka ije hoja ndio ufanye kazi. Ukiambiwa kitu fulani ni haki usikubali mpaka upatiwe hoja ndio ukifanye.
Usiwe namna walivyokuwa wazushi, wanatunga mambo ya kibid'a, mambo mageni katika dini, alafu ukiulizwa hoja wanaanza kurukaruka, aya fulani mbona, aya fulani mbona. Hasimami mahali moja, kwa sababu ni jambo amelianzisha hakuwa na hoja, ni jambo amelitunga hakuwa na dalili. Ndugu zangu Waislamu, al-aslu fil ibadat al-man'u illa bin-nas. Mambo ya kisheria, mambo ya kiibada ni yakatazwe mpaka ije dalili. Ikija hoja kubali, kama hakuna hoja kataa, anta ma'dhurun. Sheria itakupatia udhuru kwa sababu hujapata hoja. Lakini usifanye kitu kwa dhanna tu, nadhania ni kizuri. Wallahi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kutetea dhana yako. Umar bin Khattab radhiallahu anhu, kama alivyonukuliwa na Imam Barbahari, anasema hana udhuru yule ambaye atafanya jambo la batil akidhania kwamba ni haki, na hana udhuru yule ambaye ataacha haki adhania kwamba ni batil. Kwa nini? Hoja Allah ameweka wazi, haki zajulikana, batil ziko wazi. Sasa ukifanya jambo la kipotovu ilikuwa nadhania ni haki, aliyekwambia hivyo nani? Masala ya dini si masala ya dhanna, ni masala ya hoja. Ibadallah, kwa hivyo lafdhi hii ya bid'a katika upande wa sheria ni jambo la haramu. Kutunga mambo mapya yasiyokuwa na hoja kwenye sheria ni haramu. Qala Allahu azza wa jalla qabla qawli Allahi jalla wa ala, wa tahrimuhu tahrimun bilkitabi was-sunnah wa bil-ijma'. Uharamu wa kutunga mambo katika dini ni uharamu kulingana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kulingana pia na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kulingana pia na ijma', mkusanyiko wa wema waliotangulia kwamba kuzusha mambo katika dini ni haramu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul ara'aytum ma anzala Allahu lakum min rizqin faj'altum minhu haraman wa halala qul Allahu adhina lakum am 'ala Allahi taftarun. Allah subhanahu wa ta'ala aya hii amwelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam awaulize watu wa Makka waliokuwa na tabia ya kuhalalisha baadhi ya wanyama na kuharamisha wengine. Walikuwa na ada kama mnyama mfano ngamia akizaa mara tano ni haramu kuliwa na wanawake. Ni ada yao Waarabu wanafanya hivyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala aombe Mtume sallam waulize Muhammad hao watu ya kwamba yale ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kwenye kitabu chake kwamba ni halali, nyinyi mnayafanya haramu, mnachagua mengine mnahalalisha, mengine mnaharamisha. Ndio Allah waulize, qul Allah adhina lakum, hivi Allah amewapatia idhni ya kuhalalisha na kuharamisha? Am ala Allahi taftarun, ama mnamzushia Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala jambo la kuhalalisha na jambo la kuharamisha ni la kwake. Wa hadha min jumlati at-tauhid ar-rububiyyah, na jambo la kuhalalisha na kuharamisha ni katika mambo yanayoingia katika upande wa tauhid ar-rububiyyah, kumpwekesha Allah katika upande wa matendo yake. Allah ndiye mwenye kazi ya kuhalalisha na kuharamisha. Pia vile vile Allah ndiye ambaye ana haki ya kuweka jambo katika sheria na kufuta jambo katika sheria. Sasa akitokeza mtu alete mambo mageni katika dini, utamuuliza aliyekupatia idhini nani? Aliyekupa ruhusa ya kuleta mambo ya uzushi katika Uislamu nani? Qul Allahu adhina lakum, hivi Allah ndiye kawapeni ruhusa nini ya kuleta mambo ya uzushi katika dini? Am ala Allahi taftarun, ama mnamtungia Allah subhanahu wa ta'ala, mnamzushia Allah urongo. Kwa hivyo ibadallah, hizi ni katika hoja. Aya hii ni katika hoja ya kuonesha kwamba kutunga mambo katika Uislamu ni haramu, kwa sababu kumzushia Allah mambo ya urongo ni katika mambo ya haramu. Alqawlu ila Allah bighairi ilmi, kuzungumza mambo kumhusu Allah bila ilmu ni katika madhambi kubwa ibadallah. قال السعدي رحمه الله تعالى، يقول تعالى منكرا على المشركين الذين ابتدعوا تحريم ما أحل الله وتحليل ما حرمه. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala azungumza kuwakejeli washirikina, azungumza kuwapinga washirikina kwa sababu ya kuzusha kwao, ya kutunga kwao jambo la kuhalalisha aliyoharamisha Allah na kuharamisha aliyohalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, liya'lama al-mubtadi'una fi ad-dunya, liya'lama al-mubtadi'una fi ad-din anna at-tashri'a haqqun min huquqi Allah jalla wa ala. Watambue wale wazushi wanaotunga mambo na kuiegemeza kwenye Uislamu, waelewe ya kwamba jambo la kuleta mambo katika sheria ni mambo mahususi, ni katika haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kiumbe yeyote aliye na haki ya kuchukua hukuku za Allah, kuchukua haki za Allah atafanya yeye. Hakuna haki hiyo wala hakuna fursa hiyo. Kwa hivyo ibadallah, aya hii ni miongoni mwa dalail za kuonesha kwamba kutunga mambo kwenye Uislamu jambo la haramu. Wa an Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Mtume sallam asema katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha, hadithi iliyopokelewa Bukhari na Muslim, asema sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye atatunga mambo, ataleta mambo katika jambo letu hili. Jambo la mtume lipi? Ni dini. Atakayeleta mambo katika jambo letu hili, mambo ambayo hayana amri zetu sisi, hatukuamrisha yafanye mambo hayo, yeye akayatunga alafu akaegemeza kwenye mambo ya Mtume sallam, fahuwa raddun ay mardudun alayhi, huyu ataregeshewa yeye, atajilipa mwenyewe siku ya Kiyama. Khatir ibadallah. Pia Mtume sema katika riwaya nyingine, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, ikiwa mtu hakutunga yeye, basi yeyote atakayefanya matendo ambayo hayapo katika amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia huyu ataregeshewa yeye. Kwa hivyo isitokee mtu aseme hii maulidi imetungwa na watu wengine, mimi nafanya tu. Anayetunga na anayefanya wote wapo kwenye sahani moja. Atakayefanya matendo ambayo hayapo katika amri zetu, yametungwa tu na wala hayana hoja, ataregeshewa yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, mulakhasul qawl, ufupisho maneno ni kwamba kullu bid'atin fi ad-din fahiya muharramatun wa dalalah. Huu ndio ufupisho maneno, ni kwamba kila bid'a, kila uzushi uliotungwa, mambo yaliyozushwa kwenye dini ni jambo la haram, tena ni jambo la upotovu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin.